Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ndipo hapa inna, hakika yetu sisi, makkanna, tumemmakinisha, tumempa nguvu, lahu, yeye Dhulqarnain ambaye mwenye jina la Al-Iskandar, lahu, kumpa yeye, fil ardi, katika ardhi, wa atainahu, na tumempa yeye, min kulli shay, kila kitu, sababa, njia ambayo yeye atafikia katika malengo yake. Inna, hakika yetu sisi, makkanna lahu, tumemmakinisha, tumempa nguvu, lahu, yeye huyu Al-Iskandar, huyu Dhulqarnaini, fil ardi, katika ardhi, bitashili sairi fiha, kwa kusahilisha njia, mwendo kwake katika hii ardhi. Tumemsahilisha njia, anakwenda atakapo bila tabu yoyote. Wa atainahu, na tumempa, min kulli shay'in, kila kitu, yahtaju ilayhi, anahitajia kwa kitu kama hicho, sababa, tarikan, njia, yusilu ila muradihi, ambayo ya kufikisha katika malengo yake, itamfikisha yeye katika malengo yake. Qawluhu inna makkanna lahu fil ardi ay bitasarrufi fiha, kusarifu katika ardhi namna atakavyo, haithu shaa, namna atakayo mwenye tasarifu katika ardhi. Kapewa ufalme, sio tena kwamba hawezi kwenda huko, anafanya vile anavyotaka mwenyewe, kamilikishwa, sio? Naam. Tarikan akasema atainao, na tumempa, min kulli shay'in, kila kitu, yahtaju, anahitaji, ilaihi, katika kitu kama hicho, sababa, njia, ay tarikan, njia, yusilu ila muradi, inamfikisha katika malengo yake, makusudio yake. Tarikan ay ka alati sairi, kama zile ala za mwendo anazohitajia katika kwenda katika safari zake. Wa kathrati junudi, pia anakwenda anahitaji jeshi, asije kukutana na maadui mbele huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kampa uwezo huo, ana jeshi kubwa na ana ala zile za safari zinazohitajika. Hakuna kitu kwamba tena njiani awe tena anabambika mara atake hichi msaada kwa mtu, yuko kamili, yuko ala kamili. Faatba'a sababa, basi akafuata akapita, maana salaka tarikan, akapita njia, nahwa al-magharibi, upande wa magharibi, magharibi mwa ulimwengu, sio magharibi kule Morocco, kule kunaitwa magharibi kule, magharibi ya ulimwengu. Aliposema njia ambayo yusilu ila muradihi, muradi kafasira qawluhu ila muradi ay wa huwa jamiul ardh, ardhi yote, manake yote tumesema nyuma kule katika waliotawala dunia hii wawili Waislamu, dunia yote nzima waliotawala wawili Waislamu na wawili makafiri. Katika waliotawala wawili Waislamu ni Nabii Suleimani na huyu Dhulqarnain Al-Iskandar. Na katika makafiri nani? Namrud na nani wa pili?
Firaun. Firaun.
Firauni. Firauni si Firauni. Yuko mwingine wa pili. Hajulikani wa pili.
Basi nakuachieni nyinyi mtafute. Wawili Waislamu waliotawala ulimwengu mzima, Nabii Suleimani na huyu Dhulqarnain, na waliotawala ulimwengu mzima katika makafiri huyu Namrud alikuwa wakati wa Nabii Ibrahim, yuko na mwingine wa pili. Haya, tayib. Faatbaa sababa, akapita njia nahwa almaghrib, kwenda upande wa magharibi. Unaweza sema faatbaa sababa, na pia unaweza kusema fattabaa sabab. Naam,
Kamtaja ndani.
kataja ndani, ndio mtaje basi.
Sema kataja Namrud na Bikhantasus, jina na shaka Bikhantasus
Ipo katika kausi gani?
kabla katika hashia,
Ashia ndio nasema katika gani?
kabla hii inna makana lahu fil ardh juu yake.
Umetajwa hapa mu'minani wa kafirani. Falmu'minani Suleiman bin Daud wal Iskandar ndio Dhulqarnain, wal kafirani Namrud na Bakhtanasar, mafahamu Bakhtanasar. Wasayamlikuha min hadhihi al-umma khamis wa huwa al-Mahdi, watano atakayemiliki tena huyu atakuja Sayyidina al-Mahdi Muhammad bin Abdullah, jina lake kama jina la mtume na jina la babake kama babake mtume Muhammad bin Abdullah, katika Ahlul Bait, katika Ahlul Bait ni katika dhuria ya Sayyidina al-Hasan. Kuna madhehebu yanakataa mambo haya. Ahli Sunna wa Jamaa anajua huyu al-Mahdi yupo atakuja. Shia anasema yupo kishazaliwa. Mashia anasema yupo kishazaliwa. Lakini Ahli Sunna Jamaa anasema yupo. Na Sayyidina Isa pia atateremshwa. Na kuna madhehebu mengine wanakataa na Nabii Isa kuteremshwa. Wanasema akishakufa Nabii Isa. Haya. Sasa tuangalie kiyama ikija yatatokea yote haya, alafu tutajua nani alikuwa mkweli, nani alikuwa si mkweli. Haya, Bakhtanasar, Bakhtanasar. Na watano atakayekuja kumiliki ni huyu Al-Mahdi. Haya, akaendelea kusema faatba'a sababa, yani salaka tarikan, akaipita njia nahwa al-maghribi, kuelekea upande wa magharibi, hatta idha balagha maghriba ash-shamsi, mpaka amefikia pahala hapo kwenye machweo ya jua, jua linazama manake hapo. Wajadaha, akalikuta lile jua, taghrubu, linazama, yani kuchwa, fi ainin hamiatin, katika mto nini, katika chemchem, wengine wanasema chimbe, aini chemchemu, wengine wanaita chimbe. Unakuta lile jua linazama pale kwenye ile chimbe chemchem, hamiatin, yenye udongo mweusi, chemchem ile udongo wake chini mweusi, sawa Wawajada indaha, na akapata akakuta hapo kwenye ile chemchemu ile, dhamiri imerudi kwenye chemchemu. Wawajada indaha, na akakuta katika hiyo chemchemu qauman, akakuta watu, naam. Tayib, faatba'a sababa, akafuata, yani salaka tarikan, akapita njia nahwa almaghribi, upande wa magharibi, hata idha balagha maghriba ash-shams, mpaka akafikia pahala hapo magharibi, upande wa magharibi panapokuchwa, maana jua linazamia. Hapo kuna Forodhani pale, umetoka huko mashariki, mashariki Makunduchi huko, ufahamu, huko mashariki. Ukija mjini huko Forodhani ukiwa pale unajua lile linazama baharini. Sasa katoka huko ulimwenguni huko mashariki zaidi magharibi huko, alikuta ndio sehemu hapa jua na nazama. Hapo kuna chemchemu hapo. Sisi kwetu tuna bahari hapo, lakini yeye sema alikonde kaona kuna chemchemu. Tayib, hata idha balagha maghrib ash-shams, mpaka amefika pale pa kuchwa jua, yani pale pa kuchwa jua pale pale ukikaa unaona jua hilo linazama. Maudhi ghurubiha, yani pahala pa kuchwa lile jua, mzama lile jua. Ay falmurad annahu balagha akhir al-umara, Au alimara, amefika mwisho wa majengo, min al-ardhi, katika ardhi, sehemu ilikuwa imeamrishwa na watu. Wa wasala ila sahil, na akafika kwenye fukwe, pwani ile, sahil al-bahri, ile fukwe la bahari, almuhiti, ya bahari almuhiti. Falamma lam yabqi qudamahu, nazama ilipokuwa kwamba hapajabakia mbele yake shat, hajakuta sehemu yote kipande kilichobakia, bali miyah, bali kakuta kuna maji tu, la akhira laha, maji hayo hayana mwisho. Mfahamu chemchemu hiyo la haina mwisho. Raa shamsa, kaliona jua, kaannaha taghrubu fihi, kama kwamba lile jua linazama ndani ya ile bahari, ile sehemu ile. Wasamahu Allahu aina, na Mwenyezi Mungu kaita kwamba ni aini, kaita aini kama ni chemchemu, sawa. Liannahu binisbati ila ma huwa a'tabu minhu, kwa sababu hiyo ni nasaba, kwa kuwa na sehemu hiyo ni sehemu kubwa, fi ilmi llahi, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kal aini, kama hii chemchemu. Wa in kana adhima fi nafsihi, japo kwamba katika nafsi yake ile bahari ni kubwa, lakini kaona kama ni chemchemu vile, lakini bahari kubwa. Haya basi ikafika sehemu hiyo, wajada taghrubu, kalikuta linazama, fi ainin hamiatin, katika chemchemu, dhati hamatin, wa hiya tinu, yenye udongo, wa hiya tinu al-aswad, yenye udongo mweusi, chemchemu yenye udongo mweusi. Wa ghurubuha fil aini, na kuchwa kwake lile jua katika ile chemchemu, fi ra'yi al-aini, katika kuona kwa jicho la mtu. Mtu anaona tu kwamba lile nini jua linazama pale katika ile chemchemu. Wa ila ikitoka hivyo, fahiya a'dhamu min ad-dunya, hii ili jua kubwa kuliko dunia, wacha mbali ile bahari pale, jua kubwa kuliko dunia. Naam. Qawluhu hamiatin bilhamzi biduni alif wa bi alfi ba'daha, ba'daha yaun qira'atan. طيب، وغروبها، قولها وغروبها في العين إلى آخر. جواب أما يقال إن الشمس في السماء الرابعة. Hii aliposema kwamba inazama ghurubuha fil aini, anasema hii jawabu amma ni jawabu ya kutokana jambo ambalo yuqalu semwa inna shamsa, hakika jua, fi samai rabiati, jua lipo katika mbingu ya nne. Wahiya, na hilo jua, qadru kurrati al-ardhi, kwa kiasi cha huu mzunguko wa ardhi huu, ufahamu ile jua kiasi cha mzunguko wa ardhi 160 maratan, mara 160 hii ardhi ije ndio itakuwa sawa sawa na ukubwa wa jua. Hii ardhi yetu ije mara 160 ndio itakuwa sawa sawa na ile jua. Na liko wapi? Kwenye mbingu ya nne, mbingu wa nne. Ndio anasema liko mbali wa maili ngapi? 93 milioni. Liko mbali juu huko, maili 93 milioni. Hesabu zao watu wafanya, sijui kama ziko sawa. Haya. Alafu anasema wa kaifa tasauha ainu fil ardi taghrubu fiha, fa kaifa tasauha ainun fil ardi, vipi basi linakunjukia ile chemchemu katika ile ardhi, linakunjukia lile jua, kukunjukia ndani ya ile chemchemu, fil ardhi, katika ardhi, taghrubu fiha, kisha lile jua linazama pale katika ile chemchemu. Faajaba, akasema bi anna hadha alwujdan, hukupatikana huko biitibari ma raa la hakikatan kama yura, kwa kuzingatia mtu vile ambavyo ameona, umefahamu. Lakini la hakikatan kama yara rakib wana rakib albahri shamsa, kama anasema la hakika, si hakika maana kama yara rakib albahri, kama anavyoona yule alikuwa kapanda chombo baharini, Analiona jua vipi? Analiona nini? Shams, ash-shamsa tali'atan, aliona jua limechomoza, wa gharibatan fihi, na pia linazama ndani ya bahari. Mtu alikuwa baharini, aliona jua limechomoza kwenye bahari, na aliona pia linaenda kuzama kwenye bahari. Sasa yeye yuko baharini, yuko ndani ya chombo, anaona ile jua likichomoza, na hili hapo jua. Ukienda huko upande wa Makunduchi, sijui Chwaka wapi, ndio jua linachomoza kuna unaliona. Likichomoza utaliona limechomoza baharini. Na wale huko mjini kwa kina Forodhani akiliona kizama, aliona limezama baharini. Baharini kweli pale, hebu toka na chombo chote kinachokwenda mbio utizame. Utafika lini na utaona ni bahari tu bado. Haya. Kwa hiyo kwa upeo wa jicho tu basi, eh? Kama vile ukiambiwa alfa nini pale Ishraq inachomoza baada ya kupita dakika 16 kiasi cha kimo cha mkuki, yani dhiraa 7 za mtu mwenye mkono wa kati na kati, ndio pale unaweza kuswali swala ya Ishraqi. Sasa wewe utizame pale ilipochomoza jua mpaka lilipo, kweli ndi dhiraa 7 kwa upeo wa macho. Sasa kama dhiraa 7 au kimo cha mkuki, na mkuki umekisiwa kimo chake sawa sana dhiraa 7. Ni kweli dhiraa 7 pale ishatoka maili ngapi jua lishakwenda mbio, unafahamu eh? Haya basi, akaendelea kusema wajada, akalikuta tagharubu fi ainin hamiatin, linazama ndani ya chemchem yenye udongo mweusi. Wawajada fiha wawajada indaha, na akakuta hapo au akapata kwenye hiyo chemchem, ay alaini, kwenye hiyo chemchem akakuta nani? Qauman, watu kafirina, walikuwa makafiri. Ay wakanu, walikuwa jamaa hawa. Wanasema nini ndani ya hasha? Wakanu fi madinati, sio?
Madina.
Wakanu fi madinatin laha, sio? Walikuwa katika mji wake. Ina wino unachafua chafua kidogo toba yake. Wakanu, walikuwa fi madinati laha, katika mji wao 12,000 babu. Wakanu walikuwa fi madina, katika mji laha 12,000 babi, ina milango 12,000 mji huo. Kanat, ulikuwa mji huo ala sahili al-bahri al-muhit, katika fukwe pwani hii ya bahari al-muhit. Waqutuhum, chakula chao kilikuwa nini? Binadamu makafiri hao, watu wao, ma yalfadhuhu al-bahru min as-samak, kile bahari kinachotupa nchi kavu kutokana na samaki. Si mara nyingine unakuta kwenye simu hizi kuna sehemu mara bahari imetupa masamaki tele nchi kavu, watu wanapata ghanima, wanakula masamaki, wanapata sehemu, mara majudari, mara nani. Basi wao Mwenyezi Mungu aliwajalia hivyo, chakula chao ni samaki, bahari inatupa nje kwenye nchi kavu, kwa ni chakula chao tubwa. Naam. Wakana libasum, na ilikuwa vazi lao juludul wuhushi, ngozi za wale wanyama wa msituni wale ndio nguo zao, wanavaa nguo za wanyama msituni zile. Tayib, kulna, tukasema ya dhal qarnain, ewe qarnain, ewe dhal qarnain, bilham, yani kwa kumtilia ilham. Kulna ya dhal qarnain, tukasema tukasema ewe dhal qarnain, imma an tuadhiba, imma ni kuadhibu watu hawa, wa imma an tattakhidha fihim, ama ukachukua kuwafanyia wao husna, ukawafanyia wema, ukawafanyia ihsani. Kulna, tukasema ya dhal qarnain, ewe dhal qarnain, biilhamin, kwa kumtia ilham, imma an tuadhiba alqawma bilqatl, imma ni kuadhibu watu hawa kwa kuwaua, kwa sababu ni makafiri wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa imma an tattakhidha fihim, ima kuwafanyia wao husna, kuwafanyia wema, bil asri, kwa kuwateka. Wasumia ihsana, na hii kuwateka ameitwa kwamba amewafanyia ihsan binisbati lilqatli, Kwa mnasaba kulinganisha na kuua, kuua ndio kumfanya mateka bora nini? Bora atekwe mtu kuuawa. Akichagulishwa yeye mwenyewe sasa mtu kana chagua moja. Ima tukufanye mtumwa au tukuue. Hakuna atakayekubali kuuliwa. Mafahamu? Atasema hawa pengine wataweza kukhairisha wakatusamea hao. Lakini kuuliwa mtu tu moja kwa moja sema mimi nimekubali kuuliwa, hakuna atakayesema hivyo. Labda wewe katoka na akili. Mafahamu? Kwa hivyo hii ikaitwa ni ihsani kule, ima kuwaua, ima ni kuwafanyia ihsani. Ihsani ni kuwatia ndani utumwa, kuwateka Awateki. Kaulu amma man, alafu akasema qala, akasema yeye sasa huyu Dhulqarnain, amma man dhalama, ama aliyefanya dhulma, fasawfa nu'adhibuhu, tutamwadhibu huyo, thumma yuraddu, kisha atarudishwa, ila rabbihi, kwa Mola wake, fayu'adhibuhu, Mola wake atamwadhibu huyo, adhaban nukra, adhabu iliyokuwa kali. Faqala, amesema Dhulqarnain alayhi salam, amma man dhalama, ama yule aliyefanya dhulma, bishiriki, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fasawfa nu'adhibuhu, tutakuja kumwadhibu huyu, naktulu, manake anasema mwenyewe huyu Dhulqarnain, tutamuua, thumma yuraddu ila rabbih, yeye kachagua hivyo nani, Sayyidina Dhulqarnain, atakayemkufuru Mwenyezi Mungu tutamuua, atamfanya shirki, mfahamu na thumma yuraddu, kisha atarudishwa huyo, ila rabbihi, kwa Mola wake siku ya Kiyama, fayuadhibuhu, atamwadhibu adhaban nukra, adhabu ilikuwa kali, bisukuni lkafi wa dhammiha. Unaweza kusema adhaban nukra, kafi kwa na sakna, na pia unaweza kusema adhaban nukura kwa kafi ilikuwa na dhamma, qira'atani. Shadidan fi nari, adhabu ilikuwa kali ndani ya moto. Ukisema nukura na nukura, nukra na nukura, zote maana moja, adhabu kali. Qawluhu amma man dhalama ay istamarra ala dhulmihi, ameendelea katika dhulma yake ni ile kufanya shirki. Qawluhu thumma yuraddu ay fil akhirah, akhira atarudishwa hivyo. Tayib. Wa amma man amana, ama yule ambaye ameamini, wa amila salihan, na akafanya mema, amemwamini Mwenyezi Mungu, amemkubali na akafanya mema, falahu jazaul husna, falahu jazaul husna, kiraa cha kwanza ana yeye malipo ay aljanna, malipo yake nini? Ni pepo, ay aljanna. Falahu jazaa, na malipo alhusna. Alhusna nini? Ni pepo, ni yake ataipata pepo yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu kisha akafanya amali njema, akafanya mema. Wasanaqu, alafu akasema walidhafatu lilbayani, hii idhafa jazaul husna, jazaa mudhaf, alhusna mudhaf ilayhi, anaizungumzia idhafa. Walidhafa na idhafa lilbayani, kwa ajili ya kubainisha malipo yenyewe ni kitu gani, ni bainisha kwamba ni pepo. Wa fi qiraati, na katika qiraa kingine, binasbi jazai wa tanwinihi, hii jazaa hii imekuja kwa fataha, fathataini inasibishwa, alafu ina tanwini. Falahu jazaanil husna, ndio ile kwenda na misafu ya falahu jazaanil husna, ukipita ana yeye malipo yaliyo mazuri nayo ni pepo. Qala binasbi jazai wa tanwini, tena na tanwini jazaan, sawa jazaa, lakini ukipita jazaanil husna wa tanwini lazima ukiteke nuni kidogo kile ipite upite sawa. Qala al-Farra, wamesema al-Farra wa nasbuhu ala tafsiri, kunasibisha kwake ni katika tafsiri, ai li jihati nisba, kwa jiha ya nisba, ay nisbati al-khabari al-muqaddam, habari al-muqaddam, wa huwa al-jar wal majrur, khabar muqaddam ila al-mubtada muakhar, mubtada muakhar, wa huwa al-husna, wa taqdiru fal-husna kainatun lahu min jihati al-jazai, ndio takdiri yake. Manake pepo hii husna hii ndio kainatun lahu, ni yenye kuwa kwake yule, min jihati aljazai, kutokana na upande wale wa malipo yale aliyofanya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya mema, basi pepo hii ndio imekuwa katika malipo yake kupewa. Tupo Wasanaqulu lahu, na tutasema kumwambia mtu huyo aliyomwamini Mwenyezi Mungu na akafanya amali njema, tutamwambia nini? Wasanaqulu lahu, tutasema kumwambia yeye, min amrina, kutokana na amri yetu, yusra, ne tuambia jambo jepesi, ai na amuruhu bima yashulu alayhi, tutamwamrisha yale ambayo inakuwa sahali kwake. Hatapewa taklifu mambo mazito. Kila taklifu iliyoko katika Uislamu ni kwamba Muislamu anaweza kuifanya taklifu ile, lakini mpaka ajikaze, lakini anaweza. Mfahamu ndio taklifu inakwenda mtihani, lakini anaweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila ile nafsi inaweza ile jambo kufanya. Hawezi kwamba bwana utakwenda msikitini ukaswali, ukimaliza kuswali sasa wewe peke yako uporomoshe msikiti, uvunja nguzo bila kutumia silaha yoyote, alafu utakuja kuswali tena ujenge tena msikiti. Taklifu kubwa, jambo ambalo tena inakuwa kama haliwezekani kumpa binadamu kazi kama hiyo manake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kampa binadamu Muislamu taklifu ambayo anaiweza na kadumu nayo kwa uhai wake. Kwa hivyo wasanaqulu lahu, na tutasema kumwambia yeye, tutasema kumwambia yeye min amrina, kutokana na amri yetu, yusra, ay naamuruhu, tutamwamrisha bima, kwa jambo ambalo yashulu alayhi, itakuwa sahali, itakuwa wepesi juu yake. Yani nani anaambiwa hivyo? Liman amana, yule aliyoamini. Tayib. Thumma atba'a sababa, kisha akapita akafuata maana njia, nahwa almashriqi, upande wa mashariki. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia, nahwa almashriqi, upande wa mashariki. Naam. Hatta idha balagha matli'a ash-shamsi, mpaka akafikia pale ambapo panachomoza jua. Kama huko Makunduchi kule pande zako unaona jua hilo linachomoza, waliona sasa jeupe kabisa. Hata mpaka akafikia idha balagha, alipofikia matli'a ash-shamsi, pahala panapochomoza jua, mawdhi'a tulu'iha, pahala panapochomoza ile jua. Wajadaha tatluu ala qaumin, akalikuta ile jua linachomoza kwa watu. Lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukujalia kwa watu kama wale kuwa na stara, kwamba lile jua lisiwapate, hawana kinga. Jua likichomoza linawapiga tu, hawana pale pa kujikinga na lile jua. Sasa ikawa mashaka, tabu kubwa kwa juu yao. Umefahamu eh? Naam. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia. Thumma atba'a sababa, kisha akapita njia nahwa al-mashriq, upande wa mashariki. Hatta idha balagha, mpaka alipokuwa amefikia matli ash-shams, pahala panapochomoza jua. Naam. Mawdhi'a tuluiha, yani pahala pakuchomoza lile jua lile. Wajadaha, hapa akasema ay al-mawdhi'u alladhi, pahala ambapo tatlu ash-shamsu alayhi awalan, jua linachomoza mwanzo hapo. Kila pamesema balaghahu fi 12 sanata, amefika hapo kwa kupita miaka 12. Wakila aqal, wengine wanasema chini ya miaka 12. Lianahu sukhira lahu as-sahab, mfahamu, kwa sababu yeye kasakhirishiwa mawingu, ile mawingu yale ndio alikuwa kama anampeleka, mfahamu, mawingu yale. Watuyat lahu al-ardu, na ardhi imekunjwa kwake. Ndio kwa hivyo akawa anakwenda kwa muda mfupi sana, ulimwengu anaozunguka kwa muda mfupi. Ikitofanywa hivyo itakuwa basi kazi kubwa imempata. Atembee miaka 12 kwenda pia ni muda unakwenda, lakini watu zamani wameishi muda mrefu. Sasa mtu kaishi miaka 1000 sijui na 500, miaka 2000, Lakini pamoja na yote hayo, maana mkasakhirishiwa, basi kila ikiwa ni njia nyepesi inakubalika tu, kama ni Mwenyezi Mungu aliyomsakhirishia, inawezekana, hakuna shida. Tayib, basi wajadaha, akalikuta ile jua tatlu ala qaumin, linakuchwa linachomoza kwa watu, humu zanju au azinju, humu zanju bifati zai wa kasriha, ndio kusema azanju au azinju ni watu weusi. Kusema tena munjid azanju ni watu weusi. Naam.
Lam naj'al lahum, hatukujalia kwa watu kama min duniha, yani ay shamsi, basi ile jua, sitra, yani min libasin, kutokana na vazi, wa saqfin, na sakafu. Hawana kizuizi kwamba labda wana vazi wajikinge na lile jua, au kwamba kuna sakafu. Kama sisi alhamdulillah na majumba tunaingia chini ya kuta ile mapaa chini ndani ya majumba yetu kivulini. Wao hawana kitu hicho. Lianna ardhahum, kwa kuwa ardhi yao, la tahmilu binaan, haichukui jengo, haikubali. Walahum surubun, wana wao mapango, mipasuko ile katika ardhi, mfahamu eh? Yaghibuna fiha, wanaghibu, wanaingia ndani kwenye zile pango. Fima inda tului shams, wakati ambapo jua likichomoza wao wanaingia kwenye zile pasuko za ardhi, wanaenda machimboni, sawa eh? Wayadhharuna, na wanadhihiri, wanatoka nje, inda irtifai, hali ile jua likizama, likiondoka. Tupo eh? Naam. Humu zanju bifati zao kasri. Qalu sitran huwa bifati masdar bil kasri al ismu wa fi al ayati bil kasri. Qalu wala saqfun ay wala ashjar, wala hapakuwa na miti. Lianna ardhahum, kwa ardhi yao, rakhwatun, ni nyororo kabisa, haikubali kupandwa mti, haikubali kujengeka, kujenga pia haikubali, mfano ardhi nyororo. La tahmilu binaan li adami aljibali, mfano haikubali majengo kwa sababu kukosekana majabali. Fima ndani yake, fatamidu ahluha bi ahliha, watu wakawa wanategemezea, fatamidu, wakawa wanaweza ku maada ya midu kunjuka kwa watu kujenga sijui ile ardhi majabali yale, fatamidu maada ya midu bi ahliha, wala tastaqir, wala haistaqiri ile yani majengo kwenye ile ardhi. Qawlu yadhharuna inda irtifaiha, wanatoka nje wakati jua likiondoka, ay maghibiha, wakati jua likizama. Yasauna fi tahsili muhimmati maashim, wanakwenda tena katika kupata ile mambo yao ya maisha yao yaliokuwa muhimu. Fahaluhum bidhiddi min ahwali alkhalq, hali zao watu hawa ziko kinyume na hali za viumbe wengine. Fama damat ash-shamsu tali'atan, ash-shamsu muda jua limekaa lenye kuchomoza, fahum fi saradib, wao wamejitia ndani zile pasuko ardhi, wameingia ndani machimboni. Wa idha gharabat, jua ni kichwa likizama, kharaju litakasubati, wanatoka nje kwa sababu ya vichumo vyao. Tayib, kadhalika ay al-amru kama kunna, basi jambo ni hivyo hivyo, ile jambo kama tulivyosema hali yao. Naam, kadhalika basi al-amru kama kunna, ni hivyo hivyo basi amri jambo kama tulivyosema. Waqad ahatna bima ladayhi, na hakika tumezungukia yale ambayo yako mbele yake huyu, ay inda Dhilqarnaini, haya yaliokuwa mbele yake Dhilqarnaini, minal alati, kutokana na ala zile vyombo, waljundi, na askari jeshi lile, wa ghairihima, na vinginevyo visokuwa katika vile vilotajwa. Tumezungukia nini? Khubra, kielimu. Mambo yote yapo katika elimu yetu, tunampeleka sisi, tunamuongoza na kila kitu iko katika mipango yetu. Huyo Dhulqarnain, Mwenyezi Mungu anasema kadhalika basi kama ay al-amru kama kunna, amri ni kama jambo kama hivyo tulivyosema. Waqad ahata bima ladayhi, na hakika tumezungukia yale yaliyokuwa mbele yake huyu Dhulqarnaini, ay inda Dhulqarnaini min al-alati, kutokana na ala vyombo vile, waljundi, na jeshi, wa ghairihima, na vinginevyo visokuwa hivyo vile utajwa. Khubra, tumemzungukia nini? Ilman, kielimu tumemzungukia, tuko naye na yeye kila analotaka mwenyewe anakwenda nalo. Naam. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia, hatta idha balagha baina saddaini, mpaka kafika baina ya majabali mawili. Wajada min dunihima, amekuta manake mbele yale majabali mawili amekuta nini? Min dunihima, amekuta mbele yale majabali mawili, qauman, amekuta watu, la yakaduna yafqahuna qawla, la yakaduna yafqahuna qawla, Hawakurubii kufahamu maneno. Maneno yao ukisema wewe hawakufahamu, na wao lugha yao unayozungumza pia wewe hufahamu. Mfahamu eh? Kwa kama kukutana Mchina na Mhindi. China Mhindi, huyu anazungumza Kihindi, huyu anazungumza Mchina. Au Mnyamwezi kukutana na mtu mwingine afahamiani lugha kabisa, asingiani. Haya. Qalu la yakaduna, hawakurubii, maana yafqahuna qawla, kufahamu qawli. Tayib. Thumma atba'a sababa, kisha kafuata njia. Hatta idha balagha baina saddaini, mpaka kafikia pala kwenye majabali, baina majabali mawili. Bifathi sini wa dhammiha, sini ina fatha na pia inasoma kwa dhamma. Huna wa baad, hapa na huko mbele inapokuja. Huma nini hiyo? Yani unaweza kusema hatta idha balagha baina suddaini, sawa au baina saddaini. Huma jabalani, ni majabali mawili hayo. Bimunqati'in biladi Turki, yako mwishoni mwa mji wa Turki. Sadda li Iskandaru, ameziba, ameweka kizuizi huyu Aliskandar, huyu Dhulqarnaini, ma bainahuma, baina haya majabali mawili, kaziba pale kati, sawa eh? Kwa sababu ndio ilikuwa njia kutokea hao jamaa wanaokuja unazungumzwa, kama sayati, kama ilivyokuja wale jamaa wanaozungumzwa mbele kina Yajuj wa Majuj walikuwa wanapitia hapo, sasa akaziba. Wajada min dunihima, kama sayati, kama ilivyokuja eh? Wajada min dunihima, akakuta ai amamihima, akakuta mbele hayo majabali mawili, akakuta nani? Qauma, watu la yakaduna, hawakurubi watu, yafqahuna qawla, kufahamu maneno qawli, ai la yafhamunahu, wafahamu qawli, illa baada but'in, illa baada uzito mkubwa, hata akafahamu basi kashika neno moja pengine mtu. Wa fi qira'ati bi dhammi al-ya'i wa kasri al-qaf, hapa imeandikwa yafqahuna qawla, na katika kiraa kingine yufqihuna, ndio anasema fi qira'ati, na katika kiraa kingine bi dhammi al-ya'i, ya ina dhamma utasema yu, wa kasri al-qaf yufqihuna, sawa eh? Kiraa cha pili hicho. Ukimsikia mtu anasema yufqihuna qawla, mwambie umekosea, kiraa hicho, mfahamu eh? Naam. Alafu akasema qulu wa qad ahatna, anasema aljumlatu musta'anifa au musta'anafa, jumla ambayo yenye kurudiwa, ambayo min kalami llahi, kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa faidatu al-ikhbari bidhalika, na faida ya kutolea habari hilo, al-itinau ni kujipotolea, yani kujishughulisha, bishani Dhil Qarnaini, kujishughulisha na jambo la huyu Dhil Qarnaini, wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu ma'ahu, yuko pamoja naye, bin nasri wal auni aina ma halla, Mwenyezi Mungu pamoja naye kumnusuru, kumsaidia kokote pale aliposhuka, Mwenyezi Mungu pamoja naye Dhulqarnain. Hakuna yote anaweza kumdhuru Dhulqarnain. Mafahamu eh? Hakuna anaweza kumdhuru Dhulqarnain, yani Dhulqarnain kudhuriwa, hakuna anaweza kumdhuru. Sawa eh? Sababu Mwenyezi Mungu anasema waqad ahatna bima ladayhi khubra. Ndio hii jumla imeingizwa kati hapa, hii kwa sababu kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye huyu Dhulqarnain. Tayib. ثم قوله ثم أتبع، ثم تقدم أنه يقرأ بالتشديد وتخفيف، يتنوليها kwamba inasoma kwa tashdidi na takhfif. Unasema thumma atba na thumma tabaa, pia unaweza kusoma hivyo eh. Qawlu sababa ay tariqan akhar, njia nyingine, tusiluhu li jihati shamal, itamfikisha upande wa kaskazini. Lianna Yaajuja Majuja, kwa sababu haya Yaajuja Majuja wa in kanu fi wasati al-ard, japo kwamba wako katikati ya ardhi, illa isipokuwa naum li jihati shamal, wako upande wa kaskazini. Lianna ardhahum, kwa ardhi yao wasi'atun, iko kunjufu jiddan sana, tantahi ila al-bahri al-muhit, inakunjukia mpaka kwenye bahari al-muhit. Hata kama jiografia mtu anajua ramani ndio ulimwengu ulipokaa eh, akizungumza hivi mtu hata hawezi kufahamu, lakini kama umesoma jiografia akizungumza hivi unajua inaelekeza upande fulani. Kama mitaa ukiambiwa utakwenda wapi, kama hujui mitaa, sasa mtu akutajia majina anasaidia kitu gani? Nenda upande wa Njugu, ukifika pale utakuta njia imekaa kuna upeleka, hakujui Mwembe Njugu kote, haya majina unamtajia nini? Hafahamu. Sasa ndio haya, kama mtu hajui jiografia inakuwa tabu.
Haya, qala baadhi yao wamesema masafatu al-ardhi bitamamiha 500 amin, masafa ya ardhi yote haya ilikuwa kwa ardhi yetu, masafa yake kutembea ni mwendo wa miaka 500. 300 bihari, 300 bihar, hilo miendo ya miaka 300 unapita na bahari tu. Ndio watu wakasema hii bahari kubwa kuliko nchi kavu kwa mara 2.5, mara 2.5, kubwa kuliko nchi kavu kwa mara 2.5. Haya, alafu anasema mfahamu anasema masafatu ardhi bitamamiha 500 am, ardhi yote masafa yake ni miaka 500. 300 bihar, miaka 300 unapita kwenye bahari tu, inachukua muda hiyo miaka 300 katika 500 Wa mi'atun wa tis'una, 190 maskanu ya Ajuj wa Majuj. Wanachukua pande kubwa watu. Umesikia mambo? Wa mi'atu wa tis'una, baki 200 katika miaka 500. 300 imekwenda baharini. Utatembea miaka 300 ni bahari tu imechukua katika sehemu ya ardhi. Alafu kuna nchi kavu sasa. Katika nchi kavu masafa imebakia masafa miaka 200. 190 wako haya ya Ajuju wa Maajuju. Ewa. Haya. Ya Ajuju wa Maajuju 190. Tabqa ashratun, imebaki 10 zile. Anasema lilhabasha, kwa hawa Habasha. Minha sab'atun, katika hiyo 10 saba, wa thalathatu minha, katika hao Habasha imerudi, au katika hiyo 10 minha, katika hiyo 10 saba, kuna saba ndio ya hao Habasha. Wa thalathatu lijumlati alkhalqi ghairihim, na hii masafa miaka 300, miaka 300, miaka 300 ni kwa viumbe wengine wote kwa miaka 300, masafa kwenda kwa miaka 300. Kutembea ima juu ya mnyama au kwa mguu haikutajwa, kivyovyote itakapokuwa. Hiyo ndio namna wanasema baadhi, takdiri tu hizo, si lazima kwamba lazima iwe kwa hivyo. Watu makadiria wengine pia, na watu wengine ndio wamepewa ilmu ilhamu Mwenyezi Mungu hapa. Sasa vitu kama hivyo wanavizungumza tena, wewe sadiki ukitaka, ukikufuru, ukikataa uambie umekufuru. Nasema maneno yametokea wapi jamani? Mfahamu eh? Ukikataa tu uambie kama umekufuru. Tayib, qalu ya dha qarnaini, hawa jamaa bado katika hasha anasema huna wapi huna? Naam, huna asema huna ndio wabad ay fi hadhihi alaya wa fi qawlihi alati ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, yani unaweza kusema sadda, unaweza kusema sudda, sawa bidhammi sin na bifathi sin. Wa fi Yasin, katika Yasin, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Unaweza kusema pia waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan, yote ni qiraa, sawa. Ndio anasema wa fi Yasin waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan, unaweza kusema suddan na saddan, sawa. Fahadhihi almawadhi'u tuqra'u bil fathi wadhammi sab'iyatan, usoma kwa dhamma na kwa fatha, kwa sababu vile qiraa saba vile, sawa. Qawlu jabalani ay aliyani jiddan, majabali mawili haya yamekwenda juu mno, tena amlasani, yanateleza kabisa, huwezi kuyapanda. Amlasani yanateleza kama jiwe mango, mfano yale kama jiwe changarawe lile, ni kama lile jiwe la changarawe limekaa pale, utaweza kulipanda jiwe la changarawe? Utateleza tu. Basi ndio hayo amlasani, yenye kuteleza, majabali mawili. Biminqatin bifati tai ay akhira biladi Turki, mwishoni mwa mji wa Turki. Anasema sadda, qawlu sadda al-Iskandar ma bainahuma ay al-fathati allati baina al-jabalaini, ule uwazi uliokuwa baina majabali mawili, huyu al-Iskandari huyu Dhulqarnain ndio aliuziba ule uwazi. Wakadruha, na kiasi chake uwazi ule mi'atu farsakhin, ni farsakha 100. Wa masiratu al-farsakhi sa'atun wa nisfu, Mwendo wa farsakha moja ni saa moja na nusu. Fatakunu masiratu 150 saa, itakuwa mwendo wa masaa, muda wa saa 150 tuko masirata 12 yawman, kwa siku 12. Hayo masafa hayo aliyoyaziba hayo baina majabali mawili, mwendo wa siku 12. Tumefahamiana eh? Naam. Na nusu wa nisfu. Tayib. Alafu akasema qawlu ay amamihima ay biqurbihima, yani karibu na yale majabali. Qauman ay wa hum at-turk warum, hao watu wenyewe ni Waturki na Warum. Sawa, watu wa Turki na Warum ndio walokuta watu hao, ndio wana wasiofahamu hiyo lugha, wazito kufahamu kufahamiana nao, lakini yeye kajaliwa kafahamiana nao kwa sababu ndio kazi kapewa, lazima afahamiane nao. La yakaduna yafqahuna qawlu la yakaduna yafqahuna qawla ay ligharabati lughatihim wa buti fahmihim, kwa sababu lugha yao kwanza ni ngeni, haifahamiki. Ikisha na wao wenyewe wazito kufahamu, ukisema nao hawakufahamu. Kazi mbili kukutana nao wale jamaa, lugha yao haieleweki, na wewe pia ukisema nao hawakufahamu, lakini kapewa ufundi namna kusema nao mpaka wakafahamiana. Qalu, wakasema ya dha qarnain, Qarnain, Dhul Qarnain, inna yajuja majuja, hakika hawa Yajuja majuja hawa mufsiduna fil ardi, jamaa mafisadi wanaifisidi ardhi. Afsada ismu alfa'il afsada ya mufsiduna ismu jamu, mufsiduna fil ardi, jamaa hawa wanaifisidi ardhi, wanafanya ubaya kweli kweli, hawa watu wabaya hawa. Mufsiduna fil ardi binahbi, kwa kunyakua, kupokonya watu, walbaghi, na kufanya dhulma, inda khuruji, wakati wakitoka kwao, ile na wakija kwetu, wanatoka huko machimboni, wakija tu wanatuvamia sisi, wanavamia, wanafanya ufisadi, alafu wao wanaondoka zao. Na kazi hiyo inaifanya kazi gani? Wakati gani? Usiku, sio? Sio usiku hiyo. Hii imetaka kuchanganya na wale wa nyuma kule walikuwa wanatoka usiku wale, sio hao. Haya, mufsiduna fil ardi binahabi, kwa kunyakua, yani kupokonya, walbaghi, na kufanya dhulma, inda khurujihim ilaina, wakati wakitoka kuja kwetu. Fahal naj'alu laka kharja, je, tujalie kwako tunza, maana tuweke malipo, ju'lan, malipo, min almali, katika mali. Wa fi qira'ati, na katika qiraa nyingine, kharaja, tutoe kitu, maana kukupa wewe mali nyingi, wameweka mali nyingi watakumpa ili wanusurike na hii dhulma ya jamaa wanaokuja kuwafanyia hapa. Lakini ala kwa sharti an taj'ala bainana, ujalie baina yetu sisi, wa bainahum, na baina yao hao watu Mayajuja Majuja, ujalie nini? Saddan ay hajizan, kizuizi, wasitufikie sisi. Fala yasiluna ilaina, ikiwa wao wasiweze kutufikia sisi. Tayib, qalu, wakasema ya dhal qarnaini, ewe dhal qarnaini, inna yajuja wa majuja, hakika hawa yajuja majuja, mufsiduna fil ardi, mafisadi hawa katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan au kharajan, hivi vitu tujalie kwako wewe kharajan, tunza au mali, mfahamu malipo, ala, lakini kwa sharti antajala bainana wa bainahum sadda, ujalie kati yetu sisi na wao weke kizuizi, hajizan, kizuizi, fala yasiluna ilaina, basi wasiweze kutufikia sisi. Qawluhu qalu, qawluhu qalu, neno lake pale aliposema qalu, amesema ay qala mutarajimuhum, yule mwenye mkalimani wao, yule mwenye kufasiri maneno ndio anasema, liannahum, kwa wao, min auladi Yafith, watoto wa Yafith bin Nuh, na Yafith mtoto wa Nuh alayhi salam, wa Dhulqarnaini min auladi Sam, na Dhulqarnaini katika watoto wa Sam, Sam pia mtoto wa Nabiullahi huyo huyo Nuh. Fala yafhamu lughatahum, hafahamu lugha yao, wa inma, hakika si nyingine, Kana lahum mutarajim, wao jamaa walikuwa na huyo mkalimani mwenye kufasiri maneno, yafahamu kalama kila min al-lughatain, anafahamu lugha zote ya Dhulqarnaini na hao jamaa wa Turki na hawa tulisema Waromu. Waqila khatabuhu, wengine wanasema wamemkhutubu bianfusihim, wenyewe sasa wafahima lughatahum, na yakafahamu lugha yao. Sawa. Yote nini? Karamatan lahu, kwa sababu ni karama, ni makarama pia lugha si yake, vipi kaifahamu? Bima taqaddam, kwa yale aliyotangulia, anna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu jaala lahu fahman, kamjalia kwamba anafahamu, yafqahu bihi, anafahamu kwa fahamu kama hiyo, kula shay'in, kila kitu. Wa huwa al-aqrab, na hii ndio karibu zaidi kuliko kuingia mutaraji. Mutaraji akija kagoza maneno, je, unafahamu? Ndio maneno ya Mtume sana. Mtume alikisema na watu wote lugha zao akifahamu. Akikuwa kuna mutaraji anaweza kugeuza maneno kama hapo geuza ile Myahudi mwenye kile kitabu pale kuhusu hukumu yule jamaa alikuwa kaiba katika Mayahudi, wakairuka ile hukumu ambayo inasema mtu hapa akati mkono, umefahamu? Ilikuwa mambo ya kukata mkono mtu kaiba yule, ilikuwa mambo ya zinaa. Ile mradi aliogutuka alikuwa nani? Ni huyu Abdullah bin Salam. Yeye alikuwa ni Myahudi lakini akasilimu radhiallahu anhu. Akamwambia Mtume sema hawa wameruka ibara ndani ya kitabu cha Taurati. Kuna ibara inasema huyu anafanya jambo kadhaa, afanywe hukumu yake kadhaa, wameruka hii. Ala naam, na yule alikuwa kaihifadhi. Yule alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa alim huyu Abdullah bin Salam. Sasa mambo kama hayo, asa Mtume na kazi yake itakuwaje? Sio tungempiga majapo kambabesha. Kwa hivyo huyo akamgutua. Sasa ingekuwa katika kuzungumza anaja kuingia mtaraji mkati Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza kila mtu na lugha yake na wakifahamiana. Unafahamu? Lakini hasa na Dhulqarnain akajaliwa hivyo hivyo kwamba ingekuwa kaingia mtaraji mkati anaweza kubabishana. Kwa hivyo hii kauli ya mwisho anasema aqrab, kwamba alikuwa anafahamu. Qala ahlu tawarikh, wamesema watu wa tarikh, uladu Nuhin thalathatun watatu, Sam wa Ham wa Yafith. Fasam abul ajam, huyu Sam ni baba wa watu ajam wasio Waarabu, wal arabi pia na Waarabu, Warumi na watu wa Roma. Huyu Yafith kakusanya kwake nasabu hizi zinarudi waliokuwa wa ndio yeye ndio babu wa Ajemi wasio Waarabu, na ni baba wa Waarabu na baba wa Waromu huyu Yafith ambaye mtoto wa Nuhu, sawa. Wa Ham abul Habasha, huyu Ham ni baba wa Habasha. Wazanji na watu wa Wazanji walikuwa weusi. Wanauba nuni hiyo wanauba na watu wa Nauba sijui watu gani.
Naam.
Wa Yafith, wa Yafith abu Turki ni baba wa Maturki. Wal Barbar na Barbar. Wa Saqaliba na watu wa Saqaliba. Wa Yajuj wa Majuj na pia Majuj wa Majuj pia ni watu ni katika kizazi chake. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma amesema hum ashratu ajza, hawa wapo katika mafungu 10. Waladu Adam, watoto Adam, kulluhum juz'un, kila mmoja na fungu. Anasema hum ashratu ajza. Nani hawa ndio ashratu ajza? Waladu Adam, sio? Anasema hum ashratu ajza waladu Adam kulluhum juz'un, na kila mmoja ana fungu. Kwa maana wana fungu, kullu mmoja katika fungu moja. Hum ashratu ajza waladu Adam kulluhum juz'un, lakini wote kama ni fungu moja. Nifahamu ibara, nafikiri ni hivyo au kama kuna vingine, wallahu a'lam. Kauluhu Yajuj wa Majuj, anasema ruya imepokewa anna kulla min aljabalain, kwamba ni majabali yote mawili yale ishtamala ala 4000 ummatin. Hey, majabali mawili hayo tumambayo si makubwa mkwenda juu, yamekusanya watu karibu watu umma 4000, 4000 ummatan, umma 4000. Kama huu umma wa kwanza wa Mtume sana ndio umma mkubwa, alafu kuna umma mwingine umepita umma namna hivyo basi umma 4000 majabali yao. La yamutu alwahidu minhum, hafi mmoja katika wao, hata yandhura alfa dhakari, mpaka waone wanaume 10 min sulbi, katika kutoka katika mgongo wake, kulluhum wote kad hamila silah, kulluhum wote kad hamila silah au hamala silah, wamechukua silaha. Wahum asnafun, na wao kumbea nyingi yao. Sinfun minhum tuluhu 20 wa 100 dhiraa, wengine wanasema urefu wake katika sinfu, katika sampuli maliki nao maliki sampuli moja katika watu hao urefu wao unafika dhiraa 120. Mtu kimo chake sawa sawa na dhiraa 120.
Dhirai fi samai, kwenda juu. Wasinfi, na sinfu moja, wasinfu na sinfu nyingine, mbea nyingine, mimi katika wao, tuluhu wa ardhuhu, urefu wake na upana wake, sawa, uko sawa sawa. Kimo gani? 20 wa 100 dhiraa, dhiraa 120 kwenda juu, dhiraa 120 kwenda upana. Ukiota kwa ni bouncer tena, unafahamu bouncer kwa hivyo. Wasinfu, na mbea nyingine, mimi katika wao, yaftarishu ahadum ihda udhnaihi, anatandika mmoja wao moja katika masikio yake mawili, sikio lake moja anatandika kama ndio tandiko lake, analalia. Viumbe wa Mwenyezi Mungu kawaumba. Wayatahifu bil ukhra, na anajitanda nalo ile sikio lake la pili ajifunika. Umefahamu eh? Ehe. La yamuruna bifilin, viumbe hawa hawampitii ndovu, wala wahshin, wala hampitii mnyama yoyote msituni, wala khinziri, wala nguruwe, illa akaluhu, isipokuwa anamla. Waman mata minhum, na anayekufa katika sinfi akifa mwenzao, akaluhu, wanamla. Waljamiu kuffar, na watu wote hawa ni makafiri hao waliotajwa kwenye haya, walio kwenye majabali haya, wote ni makafiri hao. Daahum an-nabii sallallahu alayhi wasallam lil iman, mtume aliwalingania waingie na imani Lailatul Isra, siku alipokwenda Isra. Falam yujibu, falam yujibu, hawakumkubali mtume, hajamjibu. Kwa hivyo hukumu yao wote ni makafiri hao. Aliposema qawlu bin nahab wal baghi, ay fakanu, walikuwa yakhrujuna ayyama ar-rabi'i, hawa jamaa walikuwa kitoka katika siku za mavuno, ayyama ar-rabi'i, siku za mavuno, watu wanavuna, wao wanatoka ila ardhi, wanakwenda kwenye ardhi yao. Hawa walikuwa wanataka kujengewa na huyu Dhulqarnain, wanakwenda kule. Fala yadauna fiha shay'an, hawawachi kitu akhdhan, kitu kidogo akhdara cha kijani, illa akaluhu, wanakila kila chokiona kimekuwa green kijani, anakula. Wala yabisan, wala akiona kitu kitakuwa kishakuwa kikavu, illa ihtamaluhu, ukichukua. Wadkhaluhu ardhahum, wanakwenda kuingiza katika ardhi yao, kibichi kibichi kila na kila vile vikavu wanaondoka navyo. Hawa jamaa ndio anasema fala inda khurujihim ilaina, anasema qawlu inda khurujihim ay min hadhihi alfata, wakija katika huu wazi uliokuwa baina majabali mawili, wanatujia sisi katika huu wazi uliokuwa baina majabali mawili. Tufike hapo ndio kwenda kuondokea. Qala ma makkanni fihi, ndio qala ma makkanni fihi rabbi khairun khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Tutakuja kuondokea hapo inshallah taala. Wakati umefika. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.